Iwapo ungefika kwenye kiwanda hiki jijini Kisumu ambacho kilikuwa cha kusaga pamba miaka ya 80, ungepata wingi wa shughuli. Kwa miongo kadhaa sasa, kiwanda chenyewe kimebaki kuwa gofu, huku kilimo cha pamba kote nchini kikibaki kufifia. Niko hapa kukujuza ni kwa nini sekta hii muhimu ilifeli na ni hatua zipi zinachukuliwa ili kuirejesha. Mmea wa pamba uliwahi kuwa na umaarufu mkubwa nchini Kenya na ulikuzwa na maelfu ya wakulima wadogo magharibi mwa nchi. Eneo hilo linafahamika kuwa na udongo mwafaka pamoja na hali nzuri ya hewa. Kwa miaka nyingi, mmea wa pamba ulikuwa chanzo muhimu cha malighafi kwa sekta ya nguo iliyostawi na pia kitega uchumi kikubwa kwa wakulima wengi hapa. Lakini miaka hiyo ya mafanikio makubwa imebaki kuwa historia, haswa kwa wale walioshiriki kilimo hicho.
Mimi nilijifunza ukulima wakati nilifunzwa na babu yangu. Faida yenye nilipata kwa pamba ilikuwa faida kubwa sana. Hii pamba imefanya nimemaliza university yangu, imefanya hata nimesomesha hata mayatima. Kupanda pamba niliacha miaka 2007. Mafactory tulikuwa tunawasupply na pamba tayari walishatuelezea mbeleni ya kwamba inawezekana hizi kampani ya pamba itafungwa, but kenye ilitushtuliwa kabisa ilifungwa ghafla kama bado tulikuwa na pamba zingine kwa shamba. Kwa ukweli roho yetu iliumia sana because zingine ziliharibika, zilioza. Ilibidi niangalie jinsi ya kuendelea kupanda miogo na mimea ingine kama mulberry, ndiposa hiyo roho ya ukulima isipotee.
Mwaka wa 1985 ulikuwa kilele cha uzalishaji wa pamba nchini Kenya. Nchi hii ilizalisha tani 38,000. Tangu mwaka huo, idadi ya uzalishaji imepungua kwa zaidi ya asilimia 50. Nchi yenyewe ina uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani 200,000 za pamba kila mwaka.
Mara chwane.
Shirika la Chakula na Ukulima Duniani FAO linadai kuwa sekta ya pamba nchini Kenya ilianza kuanguka katika mwaka wa 1991 ambapo taifa lilifungua soko lake la nguo na kuruhusu ushindani wa kimataifa. Matokeo yake yalikuwa ongezeko la nguo za mitumba kote nchini. Masuala mengine yaliyochangia kuporomoka kwa sekta hii ni kutoimarika kwa bei, wakulima kutolipwa kwa wakati na ubora hafifu wa mbegu. Nipo katika shamba hili lililoko Bondo, magharibi mwa Kenya, kuzungumza na mkulima ambaye ana uzoefu mkubwa na mmea huu wa pamba. Pia anaongoza chama kinachowakilisha zaidi ya wakulima 2,000. Bwana Ogunde, habari ya leo?
Nzuri,
Naona hapa pamba ndio sasa unaishughulikia, eh?
ndiyo kazi yangu hii
Naam, nieleze umekuwa ukilima mmea huu kwa muda upi?
na tangu saa 94, 94.
Naam. Aha. Hiyo ni miaka mingi sana.
Uzoefu wangu katika hii mmea ya pamba ni hali ya juu. Maana nimeilima nikaiuza, nikajua tatizo zote ziko katika shamba, mmea ya pamba.
Lakini Ogunde, ukiangalia miaka yote hapo zamani kulikuwa na viwanda vya kusaga pamba, lakini sasa hivi hazipo hapa karibu. Je, mambo kama hayo yameathiri vipi ukulima wako?
Imetuathiri kinamna nyingi. Maana wakati tulikuwa na Ndere Ginnery ilikuwa ni karibu. Sasa tumebaki na tunatoka na pamba mpaka Makueni, ambayo utakuwa kwa gari kwa masaa 14.
Ukiangalia hapo zamani, kilo moja ya pamba ulikuwa unauza kiasi gani cha fedha na sasa hivi unauza kwa pesa ngapi?
Mimi nimeanza ikiwa pamba ni shilingi 15 kwa kilo, na sasa kwa sasa ni kilo moja ni shilingi 52. Ijapokuwa tu kitu tunaita value addition, na kama ingekuwa inafanyika basi tungepata na pesa zaidi.
Naona shamba lako ni kubwa, lakini unaweza kutueleza kwamba hiyo miaka ya zamani, je, shamba hili lilikuwa kubwa zaidi, ni vile limepunguka ama unaenda ukiongeza?
Unajua hizo mbele tulikuwa tunatumia ng'ombe kwa kulima, na kutokana na janga la hizi za drought nini nini, ukame, ng'ombe sasa imerudi chini. Sasa tunatumia tinga. Tinga kwa hii eka ambayo tumesimamia hapa ni 1.25. Sasa ni 4500.
4,500. Sasa hiyo ni kulima mara ya kwanza, kurudia tena 4,500 ni shilingi 9,000 ambayo watu wengi hawezi kumudu.
Unaongoza chama chenye wakulima zaidi ya 2600 kutoka eneo hili. Je, changamoto tatu kubwa ambazo mnakumbana nazo ni zipi?
Changamoto kubwa zaidi ya kwanza ni hiyo, ni land preparation, utayarishaji ya shamba. Alafu ya pili ni ile mbegu. Kuna mbegu ambayo tulikuwa tunatumia huko nyuma ambayo ilikuwa ni wanaita ordinary or local seed. Hii ilikuwa haitoi mazao sawa sawa. Sasa mwaka huu tumejaliwa tukaletewa hii hybrid na government yetu. La ya tatu tukitoka kwa mbegu ni ile chemical, ile dawa ya kunyunyiza. Hata ukiona hizi pamba utakuta zingine zimekuwa kama hii.
Naam.
Yani zilikuwa zimeliwa na nini, na kuna wadudu. Alafu sasa kitu ya mwisho ambayo ndio kubwa ni soko. Maana tunalima pamba huku Siaya inatoka mpaka Makueni County, mpaka Baringo County, inaenda mpaka Kitui County. Na soko karibu tukiwa tutakuwa nayo, tutakuwa tunaendeleza kilimo ya pamba kila wakati.
Na sasa nafahamu kulikuwa na kiwanda cha kusaga pamba hapa karibu, lakini kwa sasa hakifanyi kazi. Lakini ningependa kwenda kukiona. Unaweza kunipeleka?
Niko tayari. Hiyo hapo niko tayari.
Haya.
Tena nitatembea hata kwa mguu mmoja.
Kwa kiwango kikubwa, miundombinu ya uchakataji wa pamba nchini Kenya imepitwa na wakati. Mfano mzuri ni kiwanda hiki kinachomilikiwa na ushirika mmoja wa wakulima. Kiwanda hiki kilipata ufadhili wa takriban dola 70,000 kutoka kwa Benki ya Dunia, lakini hakuna shughuli zozote zimefanyika hapa kwa miaka 7. Zedekiah, kiwanda hiki bado hakifanyi kazi. Hakuna pamba ambayo inasagwa hapa. Unaweza kutueleza ni kwa nini?
Vililetwa hapa, muungano ya wakulima huwa inalindwa na wakulima wenyewe, na wakulima wenyewe hawana ujuzi wa kurani kitu. Na pia vililetwa, ililetwa wakati pamba ilikuwa kidogo.
Changamoto ni nyingi, pia kuna viwanda kama hivi ambavyo havifanyi kazi. Je, wakulima bado wana motisha ya kuendelea kulima pamba?
Vile tunaona hii kitu iko hapa, tuko na moyo tu itafanya kazi. Isipokuwa mwaka jana tu peke yake ndio tupeleka pamba yetu mbali, lakini mwaka huu tutaisiaga hapa kwa sababu tulishaenda kwa governor yetu, county government, wakaweka pesa. Sasa walikuja wakafanya inspection, wakaangalia, wakaona chenye wanataka kutengeneza.
Zedekiah, asante sana kwa muda wako. Mimi nitakuacha tu muendelee kuangalia maslahi yenu hapa.
Yes.
Haya, asante sana.
Nimeshukuru.
Okay. Kiwanda cha nguo cha Rivatex kilichoko mjini Eldoret, zaidi ya maili 160 kutoka Nairobi, kilifungwa katika miaka ya 2000. Mipango ya kukifufua iling'oa nanga miaka 3 iliyopita kwa kima cha dola milioni 30 za Kimarekani.
Safari kutoka kwenye pamba hadi nguo inafanyika hapa katika kiwanda cha Rivatex ambacho kinamilikiwa na serikali. Kwa miaka kadhaa sasa, kiwanda hiki kimeshuhudia teknolojia mpya kwa miundombinu yake, kwa mfano mashine kama hizi ambazo ni za kisasa. Niko hapa kujifunza zaidi.
Je, nieleze juhudi za kuhifadhi kiwanda hiki na teknolojia mpya za kisasa zimefikia wapi kufikia sasa?
Serikali imetusaidia sana kutoka miaka ya 2016, wametusaidia sana kufufua hii factory, kutupatia uwezo ya pesa. Also ile teknolojia tuko naye saa hii unaweza tengeneza manguo mingi kwa muda kidogo sana.
Na umuhimu wa kiwanda hiki ni upi haswa ukizingatia kilimo cha pamba?
Wakulima wengi walikuwa wamepoteza roho ya kupanda pamba kwa sababu hao watu walikuwa wanategemea sana hii mmea kwa maisha yao, kusomesha watoto, kufanya hii. Kwa hivyo tumefurahi sana hii watu wanaweza kuwa na kazi, wanaweza kusomesha watoto na wanaweza kufufua ginneries yenye iko zao, ndio sasa tupate pamba ya kutumia kwa factory hii ya Rivatex.
Je, mipango yenu ya kupanua biashara hii ama kiwanda hiki ni ipi?
Tukishamalizana mambo ya pamba, kwa sababu hiyo ni raw material, Sasa tunataka tufanue factory yetu kwa kuwepo kusaidia na kuuza manguo zetu kwa nchi yetu na nchi za nje.
Malighafi ambayo mnatumia ile pamba, mnatoa wapi?
Hii pamba tunatumia hapa kidogo sana imetoka hapa Kenya, kama 10% imetoka Kenya.
Mwisho, changamoto zipi ambazo mko nazo haswa ukiangalia kufufua sekta ya pamba, sababu lazima wakulima muongee na wakulima ndio waweze kulima alafu wauzie.
Changamoto ni kuwapatia soko. Unajua kila kitu ukitengeneza, hata ukifanya nini lazima uwe na soko. Na wanatoa mimea zingine yenye walikuwa wakipanda kupanda pamba. Kwa hivyo tunafurahi sana na watu wa county wanasaidia sisi kufufua ginneries, ndio hii wakulima wawe na mali ya kuweka pamba, ya kujini pamba yetu, ndio sasa sisi tununue tutumie kwa factory yetu.
Katika shamba hili magharibi mwa Kenya, mmea wa pamba uliobadilishwa jeni unafanyiwa majaribio ya kisayansi kabla ya kusambazwa kwa wakulima. Serikali iliidhinisha matumizi yake hapo mwaka jana kama njia mojawapo ya kuongeza mapato kwa wakulima.
Mkulima asiyetumia mfumo wa kilimo cha umwagiliaji maji atavuna tani 1.4 ya aina mpya ya pamba kutoka kwa ekari moja ya shamba. Hii ikilinganishwa na nukta 8 ya tani atakayovuna akipanda aina ya zamani ya pamba katika sehemu hiyo hiyo ya shamba, kumaanisha kuwa mapato ya mkulima anayetumia aina mpya ya pamba yataongezeka mara tatu. Abraham ni baadhi ya wakulima waliohusishwa katika majaribio ya aina mpya ya pamba.
Hii BT inaweza fanya vizuri kwa hii udongo, kwa maana hii udongo inaitwa black cotton soil. Sasa zamani tulikuwa nasikia hiyo udongo ndio mzuri kupanda cotton. Sasa vile wameleta hii mbegu mpya, naona hata nilipanda hii, naona kama imetoka vizuri na inaendelea vizuri.
Taasisi ya utafiti wa kilimo nchini Kenya inaamini kuwa aina ya pamba iliyobadilishwa jeni itapiga jeki uwezo wa Kenya kushindana na mataifa mengine yanayozalisha bidhaa hiyo duniani kama vile India. Nilimtembelea Charles Waturu, mtafiti aliye na uzoefu wa miaka 40 katika utafiti wa pamba ili kupata taswira kamili.
Tueleze kuhusu pamba hii ya BT.
Ni pamba kama ingine yoyote, lakini ni pamba ambaye kwa utaalamu unaitwa genetic modification, ambaye imegeuzwa ikawekwa kinga dhidi ya wadudu waharibifu ambaye wanaitwa bollworms.
Na je, mbona pamba hii inafaa kukuzwa hapa Kenya?
Hii pamba ni hybrid, yetu sio hybrid, na mbegu ile tunapanda ni certified seed, ni mbegu hasa. Germination yake inazidi 95%. Hiyo ni kitu moja imefurahisha wakulima kuona wakipanda kila mbegu waliweka kwa mchanga imemea. Tena mambo ya mazao ni kubwa. Hii inahitaji miezi 5 na unapata mazao mengi kushinda ile yetu ilikuwa inachukua kutoka Oktoba mpaka Agosti.
Je, kuna tofauti zozote ukiangalia hii pamba ya kawaida na hii mpya ambayo mnaleta?
Kimaumbile hakuna tofauti ya BT cotton na ile ambaye si BT cotton.
Kumekuwa na wasiwasi haswa ukiangalia athari za pamba hii kwa mazingira. Kauli yako ni ipi kuhusu hilo?
BT cotton haina athari kwa mazingira. Hii pamba imekuzwa sehemu zingine za ulimwengu. India ndiye kubwa sasa, wako na ekari karibu milioni 13 na hawajapata madhara yoyote kwa wakulima, kwa wanyama wao, hata kwa wadudu iko safe.